Usiogope, pita katikati ya mauti, yuko Simba wa Yuda atajitokeza. Usiogope jaribu. Wewe muogope Yesu. Ukimwogopa Yesu, majaribu yanamwogopa Yesu. Yesu akiwa ndani yako, kifo haikusogelei, mauti haikusogelei, mateso hayakusogelei, kwa sababu Yesu ni kiboko ya mambo yote. Fulani nikamwambia nisikilize, sikuogopi wewe, siogopi timu yako yote, na huyo mtu sitakuwa kinyume naye, nitasimama mpaka dakika ya nini? Kwa sababu siwaogopi wao, na muogopa ninayembeba. Basi yule ninayembeba ndiye anaweza akaniambia jambo. Wako wapi wanaonielewa hapa, wanaosema siogopi vita na muogopa Yesu? Ndio hivyo, Yesu akiingia ndani ya maisha yako, vita vinahama, magonjwa yanahama, mateso yanahama, mashambulizi yanahama, maadui wanakimbia. Wako wapi watakatifu wanaonielewa hapa? Hata kama familia Yesu yuko ndani yako, atarudi kesho, kila kitu kitarudi. Wako wapi watakatifu wanaosema amen? Anayekuita kahaba kesho atakuita mtakatifu. Anayekuita mjinga kesho atakuita mjanja, tajiri. Anayekuita sijui ujielewi kesho atakuita unajielewa. Anayekuambia uvae vizuri kesho atakuambia unavaa vizuri. Ogope Yesu, sio vita. Amen. Amen. Yesu akiwa enzini, uchafu. Alafu Yesu anakuheshimisha. Ukiwa na Yesu wa kweli, unasimama katikati ya watu ambao walikuwa wanakudharau, wanakuita dada shikamoo, wanakuita dada habari yako, wanakuita kaka shikamoo, wanakuita kaka habari yako. Yesu anakupa heshima ambayo huna. Hujawahi kuambiwa shikamoo wakati Israeli uambie shikamoo? Hebu tafakari maisha yako ulionayo sasa na ulionayo mwanzoni yakoje? Kuna mabadiliko yako ndani yako. Yaani Yesu akiwepo ndani yako anakubadilisha. Si usema amen. Hata wewe Yeshua, kama si Yesu hakuna mtu angekuelewa. Hata wewe Beli, hata wewe Sara, kama si Yesu hakuna mtu angekuelewa. Hata wewe Manake, lakini kwa sababu ya Yesu watu wanakuelewa. Watu wanakuita mbarikiwa. Natamka muogope Yesu, sio wao. Haleluya! Hawajaanza kukusema wewe, walianza wengine na walishinda. Sijawahi kumwona mtu aliyesemwa vibaya akafa. Walisema, ameendelea kustawi. Kesho huyo mtu ameendelea kupendeza. Wako wapi watakatifu wanaonielewa hapa? Ingekuwa maneno ni sumu, sisi tungekuwa chekecheke. Acha kuogopa jaribu, wewe muogope Yesu. Amen. Nenda mbele za Mungu kwa nisema kwa uaminifu. Mungu, ni kweli mimi naumwa, ni mtenda dhambi. Angalia zile viatu nazofuta za mchungaji, angalia ile sabuni yangu, angalia ile nadeki wapi, angalia ile sadaka yangu. Hey, wewe funga, waache waongee, kesho utapona, watakuita mtakatifu. Wakati unaumwa majina yote yanakuja, lakini ukipona heshima.